Mtu sio mwili, mtu ni roho. Roho ndio tia uzima, mwili haufai kitu. Utambulisho wa rohoni ndio utambulisho wa mwilini. Rohoni ukitambulika we ni kahaba, na mwilini pia utakuwa kahaba. Unatambulikanaje? Kuna utambulisho, nikasema kuna utambulisho wa mwilini na wa rohoni. Rohoni unatambulikanaje? Mtu mmoja akaniambia, niliota ndoto nimevaa mavazi yaliyotoboka toboka katika ulimwengu wa roho. Nimepita mahali nikajikuta nanunua nguo zilizotoboka toboka chafu, mavazi yaliyotoboka toboka nikavaa. Nikamwambia huo ndio utambulisho wako wa rohoni. Manake rohoni unatambulika wewe ni maskini, na hata mwilini utakuwa hivyo maskini. Mtu mmoja akasema, nimeota ndoto nimevaa mavazi machafu. Nilikuwa na mavazi masafi meupe, ghafla yakaja doa likanigusa, nikawa nimevaa mavazi machafu. Manake rohoni unatambulika wewe ni mzambi, kuna mahali unakosea, wewe ni mzambi. Kwa hiyo yale mavazi unayovaa lengo lao ni kukutambulisha. Ule ni utambulisho katika ulimwengu wa roho, ili utambulikane rohoni namna hiyo, na mwilini pia utambulikane namna hiyo. Kimsingi yale mavazi unayoyaota rohoni unavaa, zile ni spirit, ni roho. Unapoona umevaa, maana yake kuna roho imekuvaa, inakutambulisha kwenye mioyo ya watu jinsi inavyotaka yenyewe. Katika ulimwengu wa roho ukiona mavazi, maana yake ni roho, ni spirit. Chochote unachokiona ni roho. Unapoona umevaa, maana yake kuna roho imekuvaa na inakutambulisha inavyotaka yenyewe. Ukiona umevaa mavazi yaliyotoboka toboka, maana kuna roho ya umaskini imekuvaa, na utatambulika kuwa maskini kila unapokwenda, na hakuna chochote kizuri kitakachokujia. Hakuna biashara itakayodumu kwenye maisha yako, hakuna pesa utakazozipata kwenye maisha yako, maana ile roho inakutambulisha kila unapokwenda kwamba wewe ni maskini, uishi kama maskini anavyopaswa kuishi. Unaweza ukalala ukaota ndoto, ulikuwa umevaa nguo, ukajiona umevaa nguo, ghafla ukaona umechana zile nguo, umevua, uko uchi. Maanake kuna roho ya aibu imeondoa kujistiri, imekuvika aibu. Maanake lengo lao wewe uaibike kila unapokwenda, kile unachokifanya kikuletea aibu. Ndio maana aibu zinakufuatilia. Kwa nini? Kuna roho ambayo ilikuvaa ikaondoa kujistiri, ikaondoa ule utu, ikakuvika aibu.